Amekaribisha uamuzi wa Umoja wa Mataifa kusitisha operesheni ya kulinda amani inayoongozwa na Kenya nchini Haiti. Akizungumza wakati ya hafla ya jukwaa la usalama iliyofanyika jijini Nairobi, Murkomen aliwapongeza maafisa wa polisi wa Kenya waliotumikia kwenye operesheni hiyo, akisema kuwa ujuzi wao utakuwa wa thamani kubwa katika kuboresha usalama nchini. Waziri huyo ameeleza kuwa hatua ya Umoja wa Mataifa kupeleka majeshi mengine katika eneo hilo itawapa maafisa wa Kenya fursa ya kupumzika baada ya operesheni ngumu na yenye changamoto kubwa.
Saizi tuko na team iko Haiti. We are the only country in the world imewahi tuma polisi Haiti na kuwezana na gangs ya Haiti mpaka wakapacify the city ya huko Haiti. And I'm telling you something, the experience they have received, we have received by the work that our police officers done. And I'm very happy juzi United Nations wamevote, wamesema sasa hiyo mission itapanuliwa na itahakikisha kwamba UN itasupport